Katika hatua nyingine, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam linamshikilia mzee mwenye umri wa miaka 61 kwa tuhuma za wizi kwenye maghala na maduka ya mali mbalimbali. Na mzee huyu yeye ni fundi, anatumia funguo bandia au funguo malaya kufungulia magodown. Wakishapakua ile mizigo anarudia tena kuyafunga yale magodown. Wahusika wanapoingia wanakuta mali hazimu, lakini milango ile anakuwa ameirudishia. Mzee huyo anafahamika kwa jina la Said Abdallah, umri wake si mdogo, ana umri wa miaka 61. Yeye ni mkazi wa Mbagala Kilungule. Amekamatwa tarehe 4/5/2021 kufuatia taarifa za wasiri wetu ambao tunaendelea kushirikiana nao, na katika upekuzi amekutwa na jumla ya funguo bandia 83, lakini ana misumari ya aina mbalimbali 47 ambayo ndiye anaitengeneza kutengeneza funguo yoyote ambayo anaweza kaibainisha kutokana na kuangalia kitasa, na mwisho anafanikiwa kufanya uhalifu huo. Aidha, amekuwa anashirikiana na watu mbalimbali wanaoendelea kumkodi kwa ajili ya kwenda kufungua magodown na kufanya wizi huo. Mtuhumiwa amehojiwa, amekiri kushiriki kwenye matukio hayo ya kuchonga funguo bandia na kushirikiana na wezi wengine. Tunaendelea kukamilisha taratibu. Tukishamaliza basi jarada litapelekwa kwa mwanasheria wa serikali wa kanda kwa ajili ya matayarisho ya kulisoma na kuandaa mashtaka kwa ajili ya kumfikisha mhusika mahakamani kwenda kujibu tuhuma ambazo yeye mwenyewe anaendelea kuzikiri. Onyo. Jeshi la Polisi Kanda tunaendelea kutoa onyo kwa wale wote waliotoka jela au gerezani kwa sababu mbalimbali, lakini pia kwa wahalifu wengine ambao hawakuwa jela lakini wameungana na hao waliotoka kuendeleza operesheni za kihuni, wizi wa magari, uvunjaji kama nilivyosema, wizi wa pikipiki na makosa mengine ya jinai. Operesheni hii haitawaacha salama. Tunaendelea na msako endelevu, lakini lengo ni kusafisha kanda maalum ya polisi Dar es Salaam ili wananchi wanaoishi Dar es Salaam waendelee kuwa salama, lakini waendelee kujifanyia shughuli zao za kujiletea maendeleo bila kuwa na bugdha yoyote. Vile vile tulifanikiwa kukamata silaha ndogo, bastola aina ya Browning Colt yenye namba za usajili namba B11 3558 TZK 110526 ambayo iliibiwa tarehe 7/4 2021 huko maeneo ya Chanika Rubakaya, nyumbani kwa mtoa taarifa, ambapo kikosi kazi cha jeshi la polisi katika ufuatiliaji na kukamata wahalifu kimefanikiwa kuikamata silaha hiyo mnamo tarehe 1/5/2021 katika eneo hilo hilo la Chanika. Pia katika operesheni hiyo tumefanikiwa kukamata vifaa mbalimbali vya wizi na vinavyodhaniwa kuwa ni vya wizi kama ifuatavyo. Pikipiki zilizokamatwa ni 91, kuna TV aina mbalimbali, kuna vingamuzi na vingamuzi vyake, kuna subwoofer na kompyuta ambazo nazo zimekamatwa, kuna pikipiki za matairi matatu yani bajaji 4, lakini pia tuna belo 24 za nguo za mitumba ambazo zimekamatwa katika msako huo. Kuna vifaa mbalimbali vya umeme, simu za mikononi, mitungi ya gesi na vipuli vya magari kama vile milango ya magari, taa za magari, mabampa ya magari, power windows, lakini pia gearbox na vinginevyo viko pale tutavionyesha.